Alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Mkuu wa Wilaya, kwanza nataka nikupongeze. Umekuwa ukitupa ushirikiano mkubwa sana. Na Mungu akubariki sana kwenye kazi zako. Tumefanya ukaguzi wa ufuatiliaji katika maeneo ya Mtera. Na tumewasha vijiji vingi vingi Mtera, lakini huku kulikuwa bado. Sasa nimeamua kurudisha mkono wangu huku Chironwa. Kwa sababu kwanza vijiji vya Chironwa sio vingi. Tunataka tuvimalize haraka. Na kwa hatua ya kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na Mheshimiwa Mbunge, wakandarasi wameanza. Na kwa taarifa walizonipa kwamba wameshafanya survey ya vijiji vyote 24 vilivyobaki na vijiji ambavyo vimeshafikiwa umeme lakini vitongoji vyake bado wameshakamilisha survey yake. Kwa hiyo kazi inayofanyika sasa hivi ni kusambaza umeme kwenye vijiji vyote na vitongoji vyake. Na nataka niwakumbushe mkandarasi pamoja na wataalamu, mainjinia, kwa kweli hakikisheni. Na mimi nimekuja hapa kwa sababu moja. Ninafahamu mkandarasi alianza kazi kwa kusuasua. Alianza kazi kwa kusuasua. Na kulikuwa na sababu mbili alizokuwa anazitoa. Moja, alikuwa hana nyaya, jambo ambalo halituhusu. Ameniambia amepata nyaya. Jambo la pili, alikuwa hana zile cross arms za kuunganisha nyaya na nguzo pale ili kusambaza umeme pamoja na mita. Sasa anazo. Ninachomtaka sasa ni kuongeza spidi. Ni kuongeza spidi, na nyie msimamieni aongeze spidi. Leo nalisemea hapa, niko shuleni. Na bahati nzuri wanafunzi wengi hawapo. Lakini natarajia Mheshimiwa Mbunge, kwa sababu tuko bungeni mimi na wewe, kuja kufika tarehe 15 ya mwezi Mei, nataka kuona vijiji vichache sana vya Chironwa kati ya 24 ambavyo havijafikiwa, vichache ambavyo havijafikiwa na nyaya na nguzo na kuanza kufungiwa mita. Walau tubakize hata vijiji vitano tufike navyo Desemba. Lakini agizo la pili, kwa sababu naongea na wanafunzi na majirani, vipaumbele vikubwa ni vijiji, vitongoji na taasisi za umma. Hapa tuko Buigiri. Nilikuwa namuongea na mheshimiwa mwenyekiti wa kijiji kwamba hebu nipe vitongoji vyako ni vingapi. Inaonekana kijiji kimoja kina vitongoji takriban 12. Nimeshangaa kweli. Kijiji kimoja kwa na vitongoji 12 ni kijiji kikubwa sana. Agizo langu kwa wakandarasi na wataalamu, kijiji kinatengenezwa na vitongoji, na mmesema amepeleka vitongoji takriban 4. Kwa hiyo vitongoji vyote vipelekeni umeme, hakuna kuruka kitongoji. Na mheshimiwa mbunge, kwa sababu tuko hapa, vitongoji vya kijiji hiki na kata za hapa nitazifuatilia hata wiki ya tatu kutoka wiki hii, tutarudi hapa kufuatilia vitongoji ili kuona vitongoji vimepelekewa umeme kiasi gani. Katika swala la umeme, ndugu zangu, hakuna mzaha. Nyie mmetaja mko karibu na Ikulu. Nataka niwaambie wananchi wa Buigiri, lazima vijiji vinavyokaribiana na Ikulu navyo vifanane na Ikulu kiumeme. Vifanane na Ikulu. Ukifika Buigiri ujue umeingia Buigiri karibu na Ikulu kwenye masuala ya umeme, uwake usiku na mchana. Kwa hiyo ongezeni bidii. Kwa hiyo kuja kufika tarehe 15 mwezi Mei, mwezi ujao, sitaki kusikia kelele ya vitongoji ya vijiji vya Buigiri. Vitongoji vyote viwe 15 viwe 20. Na bahati mbaya mheshimiwa mwenyekiti umenipa bahati mbaya sana kwa wakandarasi, kwa sababu nitafuatilia mwenyewe. Nitakuwa nauliza kitongoji fulani kimeingiwa na umeme, akisema ndio na tiki. Mbunge, kitongoji fulani kimefikiwa na tiki. Mimi akiniambia tu Kivukoni bado naweka koma. Makuru A bado naweka koma. Kikuyu A bado naweka koma. Songa Mbele bado naweka koma. Makuru B bado naweka koma. Lukuyu B naweka koma. Tunataka vitongoji vyote vya Buigiri. Mwenyekiti ulinipa bila kujua. Mimi kazi yangu ni kufuatilia. Nataka kuuliza, nitamuuliza mheshimiwa mbunge, Kivukoni kile kitongoji kimepelekewa? Akisema bado, mkandarasi una shida. Tuelewane kabisa. Hatuwezi tukapeleka umeme mabaka mabaka. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili ni waombe wananchi. Umeme ukishafika kwenye vijiji kama hapa, kazi yenu ni kulipia. Mradi umeshafika, tusisubiri na kulalamika tena. Iwe kazi yetu sisi ni kulipia, na kazi yako meneja ni kupokea malipo. Maana kuna changamoto nazisikia, wananchi wanakwenda kulipia, unakataa kupokea malipo, Kwa sababu mkandarasi hana vifaa, halikuhusu wewe. Pokea malipo, ubaki kudaiwa kazi na mkandarasi wako basi. Kwa hiyo hakuna kukataa malipo. Kwa hiyo niwaombe sana wana Buigiri, lipieni, umeme umeshafika. Swala la shule, niko hapa, nilitoa maelekezo kwa wakandarasi wangu kwamba atakapokuja ukagua mradi kila mahara, nataka nikague taasisi za umma. Nataka taasisi zote za umma, na ndio mwelekeo wa serikali, iwe zahanati, iwe shule, iwe kituo cha afya, iwe soko, iwe msikiti, iwe kanisa, vyote vipelekewe umeme, na malipo yake ni 27,000. Ndio maana nimeamua kuanza kukagua hapa. Shule ya Buigiri, kwa taarifa nilizoambiwa, ilijengwa mwaka 2007. Kwa hiyo ina miaka 12 haina umeme, jambo ambalo haiwezekani. Walao leo tujipongeze, Mheshimiwa Mbunge, hongera kwa kuunganisha umeme shule iliyokaa gizani miaka 12. Hongera sana Mheshimiwa Mbunge. Na niwapongeze wakandarasi katika hili. Maelekezo yangu mahususi, ukishatia nanga kwenye kijiji, tafuta taasisi yote iliyoko pale, iwasheni umeme basi, iwe zahanati washa. Niwaombe wenye viti wa vijiji kulipia. Malipo ni 27,000 tu. Sana sana ni gharama ya kufanya wiring kwenye majengo ya taasisi hizo. Lakini hata hivyo, na mkandarasi nataka sana nikuombe na kuagiza, kuna vyombo vinaitwa UMETA kwa taasisi za umma kama hii. Unapoanza kupeleka umeme kabla mjafanya wiring, inawezekana halmashauri ya shule au ya wilaya mjapata wiring, tumieni hizo UMETA kuingiza kwenye baadhi ya majengo muhimu, ikiwepo library. Mimi sina uhakika kama shule hii imefanywa wiring yote, lakini mwalimu mkuu unaweza ukaanza na jengo la walimu, jengo la mkuu wa shule, ofisi ya walimu, library, madarasa ya form 4, form 2. Hata mkiwa na viumeta hivi 12, si mnatumia akili tu. Jamani, lazima tujiongeze. Mimi ningekuwa mkuu wa shule hapa, ningeomba viumeta 24. Ndio, kila chumba naweka umeta, kila chumba naweka umeta. Si unaepuka gharama za wiring? Lazima tufundishane, sio kama nafundishana kuihujumu hapa. Wewe huna hela za kufanya wiring, lakini hiki kinaweza kukiingizia umeme kwa mpaka kwenye vyumba vyako vinne bure bila kufanya wiring. Tena na mimi hapa navitoa 12 bure bure, 12, ili madarasa ya wanafunzi waunganishiwe vitu hivi umeme. Buigiri oye! Kwa mwalimu mkuu wewe utakachofanya, ofisi ya mwalimu mkuu weka umeta, ofisi ya walimu weka umeta, form 4 weka umeta, form 2 wanakuja kufungia bure hawa hawa, hakuna gharama ya wiring. Mimi kwa sura ninavyowaona, mwaka huu mtapata division 1, kwa sababu mtaweza kusoma kwa muda wa kutosha, walimu watafanya maandalizi ya kutosha, mtakuwa na umeme wa kujisomea. Na ndio maana nimesema library lazima iwekewe taa ili wanafunzi waweze kupata muda wa kujisomea, ingawa najua ni day, lakini wanaobaki hapa. Lakini hata madarasa yote niombe mwalimu muendelee kufanya wiring. Mahala ambapo mngekwama basi na TANESCO na wakandarasi na nyie, hebu jitoleeni kama CSR hata madarasa mawili mwanye wiring waunganishe umeme wanafunzi.